Haya, haya, haya. We.
Inanikumbusha World Cup ya mwaka 2022, the first World Cup ambayo ilifanyika kule Uarabuni, na nadhani ndio imekuwa the best so far, na ndo yaani nadhani ndo ilitazamwa, ilishabikiwa na wengi wengi zaidi.
Mm. Ndiyo, ndiyo. Mm. Mm. Wengi na bado nataka eh?
Eh.
Bado wanasema kwamba tunarudi na safari hii vile viwanja vitakuwa katikati ya maji.
Ehe. Na
Mm, wanataka kutengeneza viwanja viwe katikati ya maji.
kivipi sasa? Baharini sasa.
Eh, basi usikie sasa.
Eh.
Yeah, wanaitwa Waarabu.
We. Mm.
Mm.
Wajua pesa ukiwa nazo
Waarabu na pesa zao.
na pesa zao, lakini kuna mmoja alisema na nadhani ni miongoni mwa hao viongozi wa huko, matajiri wa kule, walisema kuwa mimi nafurahi, pesa ziko sasa hivi, watoto wangu watafurahi, wajukuu, lakini watoto wao wajukuu wanahuzunika sana, kwa sababu hizi pesa zinatufanya sisi tulegeze malezi, tunashindwa kuwezesha wale ambao wanaturithi namna ya kuendeleza kuzidisha ile mali.
Mm. Aha. Ndiyo. Mm. Mm-hmm. Kwa nini? Mm. Mm.
Sasa ipo siku hizi pesa ikiwa wale ambao watarithi hawatawezeshwa kuziongeza, ipo siku zitapungua, na zikipungua sasa ndo umaskini unarudi polepole.
Aha. Mm-hmm. Kweli.
Anasema mimi naendesha G-Wagon, mtoto wangu ataendesha Prado, mjukuu ataendesha Volkswagen, lakini sasa mtoto wake ama mtoto wa mtoto wake ngamia.
Mm-hmm. Mm. Mm. Volkswagen. Vitz. Kumbe.
Sasa ilikuwa ni kama nasaha, wewe kama mzazi, unajua tuna ile kasumba ati sitaki mtoto wangu apitie kile ambacho nilipitia.
Eh. Eh. Mm-hmm. Yaani maisha yanarudi nyuma, badala ya kwenda mbele maisha yanarudi nyuma.
Ehe. Sasa but, sawa, perfect maisha ya mtoto wako, mpatie kile ambacho hukupewa, lakini pia muwezeshe, mfanye kwanza awe very independent.
Mm-hmm. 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 Yeah.
Leo huko, kesho hauko, ataendelea kuishi vipi?
Yeah.
Atazidisha vipi kile ambacho umemtengezea, ama ile foundation umetengeza atapandisha vipi first floor, second floor, third floor?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lazima tuwawezeshe vizazi ambavyo vinaturithi.
Yeah. Yeah, unajua kitu ambacho naweza nikakizungumzia pia kuhusiana na hili ni kwamba unajua nchi za Kiarabu zimekuwa katika sharia za dini ya Kiislamu.
Mm. Mm. Mm-hmm. Za dini kweli.
Majority ya wale watu ambao wanaishi pale wameishi katika njia katika dini, sheria za dini za Kiislamu.
Mm. Mm-hmm.
Lakini naona kwamba kulingana na vile wakati unavyoenda, pia wao wakasema jamani, pia na sisi tuendeni na wakati.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Umeelewa?
Mm-hmm.
Twendeni na wakati. Ingawaje wakati ule wa World Cup kuna wengine walikuwa wanapinga kwa sababu wanasema kwamba sisi tumeishi katika ardhi hii kwamba sisi ni wachaji Mungu, lakini mataifa ya ughaibuni yatatuletea vitu vingine ambavyo sisi hatujaviona.
Mm. Mm. Kweli. Mm.
Na ukiangalia ni mambo ambayo yalikuwa japo waliyapiga marufuku, lakini yalikuwa yanatokea kule.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wakasema kwamba sasa hii ni nchi ambayo sasa hivi tunaelekea wapi?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tunaelekea wapi yani kwa mfano.
Mm-hmm.
Lakini ukiangalia kwamba sasa hivi lazima watu waende na wakati.
Kweli. Mm-hmm.
Ulimwengu umebadilika pakubwa sana. Na ndio maana sasa tunapozungumza safari hii, tunapozungumza saa hii, utaona kwamba kina mabinti wale, mabinti kama nyinyi kina Madina, mnapewa ruhusa ya kuendesha magari kule tu, mnaendesha magari vizuri tu, unaona?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Hivi sasa. Mm. Mm. Ehe. Ala. Mm.
Kwa hivyo kitambo wanawake walikuwa hawaruhusiwi kupeleka magari, lakini safari hii mambo yamebadilika.
Mm-hmm. Unajua kweli,
Mm.
nashukuru nasaha njema, lakini tunavyoendelea kubadilika sana tusikiuke ile misingi ya dini.
Mm-hmm.
Mimi naelewa zamani kulikuwa kuna gari lakini ngamia, mwanamke alikuwa anapanda ngamia ama apande.
Ndiyo. Mm-hmm. Mm. Ngamia, ndiyo.
Sasa kwa sababu mambo yamebadilika, tusikataze kwa sababu gari haikuwa, tukataze kwa sababu vitu vinakiuka dini.
Mm. Mm. Mm.
Wacha tumsikize shabiki anayo pia kusema.
Haya.
Iqra FM, hello. Iqra FM, hello.
Hello. Mjambo?
Hatujambo.
Mzima.
Mimi mzima kabisa.
Naam, karibu sana.
Kutoka wapi mwenzetu?
Kazungu.
Naam, ndugu yangu.
Nimekusa kwenye mashimo yote.
Huyu ni John Omito.
John Omito.
Ai! John Omito shabiki wetu mpya. Amekuwa akinifuatilia tangu kitambo. John Omito, yani umeingia ndani.
Mm-hmm. Tunamkaribisha, tunamkaribisha.
Bwana, mzee kukondoa macho huyu.
Mzee wa kukodoa macho. Karibu sana Iqra FM.
Bwana, unajua kijana wangu ndiye aliniambia jana.
Mm.
Ehe.
Nimesikiza Kazungu Mwinyi ule mwenye mlikuwa mnaongea naye mahali station fulani 95.0.
Ehe. Ndio.
Ehe.
Nikasema vitoto vya siku hizi navyo vina ujanja mwingi, vinachokora redio mpaka
Ehe. Ndio.
Akaniambia bwana, nimempata, nimemsikiza huko, nikabishana na kijana wangu sana.
Umenipata sasa hivi John Omito.
Sasa jana nikifungulia ninampata kijana wangu tena mwingine, rafiki yangu anaitwa Dan Grado.
Ehe. Dan Grado.
Ule wa jini Mathare ama
Dandora.
Dandora.
Dandora, ule wa Dandora.
Eh.
Nikampata nazungumza hapa.
Ehe.
Mimi nakukaribisha rasmi kwa heshima na taadhima.
Mimi ni mwenyeji wa hapo, mimi nilikuwa napigaga hapo wakati ule. Kuna kipindi kilikuwa kinaendeshwa na jamaa moja anaitwa Julius Kihaji. Mzee wa busara, mzee wa busara kutoka Kibra.
Ehe. Ehe. Eh.
Tulikuwa tunazungumza tu hapa hapa.
Karibu sana John Omito, na niko na dadangu anaitwa Madina Idi.
Sasa nikawa nauliza jamaa moja, huyu Kazungu Mwinyi alienda wapi? Lakini hawaniambia alienda wapi, lakini kijana wangu alikufichua jana.
Asante sana. Asante sana John Omito.
Ndio unajua Kazungu, ndoto yangu niliyoota miaka iliyopita haitafutika.
Naam. Ehe. Amen.
Niliota ndoto miaka iliyopita Kazungu Mwinyi atakuwa mheshimiwa.
Amin.
Na hata kama itachukua miaka karne na karne,
Ipo siku.
Eh.
hata kama nitakuwa nimekufa ama niko hai, Kazungu Mwinyi utakuwa mheshimiwa, na uandike tarehe ya leo chini bwana.
Eh. Amina ndugu yangu.
Amin, amin.
Si mashabiki wote waingie hapa
Waingie hapa, waambie waingie hapa wote kabisa.
Waingie.
na wajue John Omito ni jina kubwa.
Mtu wangu kodoa macho.
Natembea nikikondoa maji.
Karibu sana. Nakumbuka niko na dadangu.
Ajihisi nyumbani. Tunamkaribisha rasmi Jihisi Nyumbani, feel at home.
Ndio.
Hapa sasa tutabanana tu, tutasukumana hapa.
Asante sana John Omito, na uwe na jioni njema.
Unajua mimi niliota ndoto kwa watu wawili, wewe na ule kijana mwingine,
Eh. Ndio. Ndio.
na hata ichukue miaka ngapi Kazungu, tuandike chini, yangu iendangi bure.
Eh. Nimeandika tarehe 1 mwezi Oktoba 2025.
Kazungu Mwinyi, one day one time utakuwa mheshimiwa.
Amin ndugu yangu.
Amin.
Maadui wapende wasipende, itafanyika.
Ipo siku, tunasema ipo siku.
Ipo siku Mwinyi, na niliambia ule kijana mwingine, ile siku itafanyika, hata sitakuweko.
Ipo siku. Eh.
Tafuteni kijana yangu.
Asante sana, shukran.
Ubarikiwe bwana, na ubarikiwe na huyo dada mwenye mko naye.
Asante sana.
Amin, amin, shukran.
Lakini kabla hujaenda John Omito, naomba utume salamu, tuma salamu kwa watu wapendao tafadhali.
Natuma kwa magwiji wote wale ambao wanasikiza Iqra,
Ndio.
Shukran.
wala wakubwa kwa wadogo, wamama kwa wasichana, kwa wazee kwa vijana, tutasukumana na nyinyi hapa.
Ndio. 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 Amina ndugu yangu. Shukran sana, naona jioni njema.
Hata wewe na jioni njema, na uandike chini Kazungu, usione kama ni mzaha. Andika chini, na ile siku itafanyika.
Shukran.
Eh.
Tafuta mimi ndugu yangu, mimi nakwambia itafanyika, utakuwa mheshimiwa one day one time.
Nitakutafuta John Omito. Amin, amin. Na mimi nimezipokea.
Amin.
Wale ambao nimenena na wao mengine inafanyika, wanakuwa kuniambia mimi ndio ulituambia.
Asante. Na. Mm.
Mimi ni mzee bwana,
Asante sana baba, asante.
na ndoto yangu siotaki ndoto iende bure.
Ndio. Ni yako ni ya ukweli kabisa.
Mimi sijai kukuona, lakini nakuona, niliona kwa watoto umevaa jeans na t-shirt ya red. Kazungu Mwinyi ni huyu, na nikaandikiwa jina Kazungu Mwinyi honorable mzima,
Jamaa alikuwa 2022 nilikuwa kwa ballot bwana.
na nilikuwa nimekuambia,
Ndio.
na nikaambia ule kijana wako mwenzako, ingawa alifanya mistake fulani, na nikamtumia message nikamwambia usipite njia hii, pita njia hii utapenya.
Ehe. Ndio. Ndio. Ah.
Na nikamwambia nimekuona kwa gari kubwa. Kazungu Mwinyi, nilisema nilikuona kwa gari kubwa, one time bendera itapepea.
Na kweli. Amin, amin, amin. Nashukuru sana John Omito kwa dua zako hizi nyingi nyingi tu. Asante sana.
Abarikiwe
Hai.
shabiki wetu.
Shabiki wetu mpya.
Hizo ndo dua.
Hizo ndio dua bwana.
Tuko hapa kwa ajili ya hizi dua.
Yaani huyu jamaa ameanza kutoboa siri. Si ndio?
Siri. Unajua kila mara nakuita mhesh. Wanashangaa vipi?
Ameanza kutoboa siri huyu bwana.
Wanashangaa vipi?
Ilikuwaje?
Mheshimiwa Kazungu, labda kwa ufupi kwa sababu washatoboa.
Mm. Eh.
Maji sasa yamwagika. Hebu tupe taarifa, ilikuwa kuwa vipi?
Ah, tukirudi.
Unatarajia?
Tukirudi inshallah. Tukirudi tu.
Ndio tuombe dua.
Ndio.
Ilikuwa tu venye ilikuwa.
Kweli, lakini tayari una azma ya uliwania?
Niliwania kiti, niliwania kiti cha MCA.
Mashallah.
Wodi inaitwa Mwavumbo, Kwale County.
Naam.
Na nashukuru kwamba nilipambana na kupambana. Havikwenda venye ambavyo ilikuwa tumetarajia, lakini unajua mambo ya siasa yanakuwaga na mambo mengi.
Kweli.
Lakini nashukuru hasa hata wale ambao walikuja hapa wakaona ni Mwinyi Kazungu, kumbe mweshi, kumbe mweshi, mweshi, mweshi.
Mweshi.
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ilikuwa safari ndefu sana, lakini safari nzuri.
Kweli kweli. Tunakupongeza, tunakupongeza.
Nilikuwa, yani naweza, niko na testimony nyingine kali sana.
Ulituahidi ipo siku utatueleza. Hivyo basi mashabiki wapendwa, twendeni tukajisajili kama wapiga kura ifikapo mwaka 2027 tuwaingize uongozini vijana watetezi, vijana ambao wanajikakamua kama kina Kazungu.
Ndio. Bwana. Ndio. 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 Kama sisi sasa. Wacha nikwambie kitu kimoja, dadangu. Unajua katika maisha kuna kujaribu, na kujaribu pia kuna kupata na kukosa.
Naam.
2022 ilivyokuwa kama nilivyosema ilikuwa.
Naam. Kweli.
Na kusema ile ukweli, mpaka leo hii mimi sijawahi jutia kwamba mbona nilikuwa mahali fulani, unaona, na mpaka saa hizi niko mahali fulani.
Kweli. Bila shaka. Wacha tumsikize shabiki, lakini ametoweka. Kwa faida ya mpendwa msikilizaji, ni nini haswa kilikufanya usikate tamaa licha ya kufeli wakati ule?
Ametoweka.
Kwa sababu wengi wetu, hata sisi hasa, chochote ambacho tulikuwa tumeazimia kukifanya, ama kitu ambacho tumeanza kukifanya tukifeli, tunarudi nyuma, tunakata tamaa, hatuinuki tena.
Ndio.
Nini ama ni mbinu ipi ambayo ulitumia ikakuwezesha wewe kuendelea? Haijalishi umefeli, lakini ipo siku.
Ndio. Alright, inataka ukakamavu.
Kweli.
Inataka ukakamavu mkubwa sana katika masala ya kuhakikisha kwamba wewe mwenyewe binafsi mwili wako uko vipi. Kwa sababu unapopania kufanya jambo fulani halafu usilipate, pengine limekuwa katika matamanio yako sana, na si matamanio yako wewe kama Madina, kama mimi Mwinyi Kazungu, lakini umetamani sana kusaidia mtu ambaye labda umemwona kwamba analia sana. Uongozi hauhitaji kwamba mimi leo hii niko na nani. Uongozi unahitaji imani yako, nia kwamba leo mimi nataka uongozi, niende nikasaidie watu fulani.
Nia. Ukasaidie.
Lakini utaona kwamba siku hizi watu wengi tu wanaingia katika siasa, utaona wengine wanaingia katika wana ubinafsi.
Wengi wa binafsi.
Sasa hivi tunapozungumza wengi wanalia, wengi wanalia wale viongozi ambao waliwachagua wakati ule.
Bila shaka. Iqra FM, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Ni Faruk kutoka Kiambu.
Karibu sana kakangu. Safi safi.
Karibu.
Unaona jana timu yetu kubwa ilishinda.
Faruk, umeanza. Hii ni story za weekend bwana.
Hebu tuambie. Timu gani hiyo?
Unajua timu ya kina
Chelsea.
Unashabikia Chelsea?
Chelsea, unajua timu ya kina Kazungu ni Man U.
Yeye ndo anashabikia Chelsea. Mimi ni
Sasa hadi hawako hiyo kikombe.
Oh, mulipigwa, yani mulikanyagwa.
wao walishinda tena. Sasa wewe unazungumza kuhusu ushindi na ilikuwa ni on goal ndugu yangu, mkapambana tu hapo bwana, vipi?
Borake unajua ni 3 points.
Sawa sawa, hongereni sana jamani watu wangu wa Chelsea.
Salamu zangu natuma hapa kwenye studio.
Naam.
Shukran.
Wasikilizaji wote wa Radio Iqra na yangu Mustafa,
Mhm.
imamu wetu wa Kiambu, na wasikilizaji wote wa Radio Iqra hadi wale silent listener.
Naam. Mhm.
Naam.
Wale walikuwa tunaozungumza weekend.
Na
Ehe.
alafu ujumbe wangu unatokana na msemo mwingine wa Kikuyu ambao huo unasema
Mhm.
kondoo huwa inarudi nyuma kuendea nguvu.
Mhm.
Yaani inamaanisha like inamaanisha kuteleza sio kuanguka.
Mm. Okay, asante ndugu yangu.
Shukran.
Hapana.
Ujumbe umenilenga mimi.
Umefika.
Ujumbe umenilenga mimi huo.
Kivipi? Kivipi?
Si unajua si umesikia kwamba nilikuwa ni yani nilienda kule, sikufaulu, lakini jamani kuteleza sio kuanguka.
Kule. Si kuanguka.
Na ndio maana nimerudi Iqra.
Kwa kweli. Tunakushukuru. Unajua kadar.
Kadar.
Jamani. Ukijaribu kuifikiria utaingiwa na uoga fulani. Kuna leo na kesho.
Kesho.
Leo umefeli, haujui kesho ndo mwanzo wa kufanikiwa.
Itakuwa vipi? Yeah.
Sasa la muhimu ni kushukuru kwa kila hali na kutia bidii na kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Riziki yako ni yako Kazungu.
Kabisa.
Hata kama riziki imeandikwa iko sijui kona gani ya dunia.
Itakuja.
Hata kama imeandikwa iko chini ya ardhi, ipo siku Itakufikia.
utaifikia. Yeah, itakufikia.
Wanadamu tu watafanya mambo yao wacheleweshe, lakini kabla utangulie mbele ya haki itakufikia, na Mwenyezi Mungu atufungulie riziki.
Kweli.
Atujalie zitufikie.
Amin.
Mtu yote asicheleweshe.
Amin.
Naona matangazo. Naona mwelekezi ananiambia time is up. Wacha tupokee simu ya mwisho alafu tukamilishe awamu hii tuingie madukani. Iqra FM, hello.
Safi.
Iqra FM, hello. Iqra FM, hello.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Madina Eid.
Wa alaikum salam.
Karibu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shehe wetu Mhubiri Ramadhan Bwana.
Shukran sana kwa fursa hii adhim.
Shukran.
Naanza na wewe nahodha mwema dadangu, kisha naenda kwa kijana mchapakazi Mwinyi Kazungu.
Asante.
Na kuombea Mwenyezi Mungu akujalie.
Amin.
2027 huko Mwavumo, Mwenyezi Mungu akujalie uvume.
Amin rabbil alamin.
Diwani, inshallah.
Insha Allah. Amin insha Allah.
Salamu zifike kwa rais wa mashabiki Sheikh tunamuenze na kumpenda sana Fadilatu Sheikh Al-Alama Sheikh Abu Muhammad. Na kama tunavyowakumbusha watu kila siku, tuzidi kumwombea Sheikh wetu. Mwenyezi Mungu amuondoe katika mitihani hiyo anayopitia maradhi, ampunguzie maumivu yake, amponyeshe, amvishe vazi la kupona inshallah.
Amin.
Bila kumsahau mzee wetu Maalim Hassan, naye pia ni mgonjwa, asubuhi nimeongea naye. Tumkumbuke huyu ni mzee wetu wa nguvu. Mama Amina Muhammad, dada Fatuma Hassan, Mama Mariam, Mzee Abdi Walimuru, kakangu Bwana Juma, bila kumsahau Mama Khadija na familia yake yote. Mama Khadija nakupenda sana. Kina Athmani, kina Bintuma, wote wote, Salat Hassan Abukul, bila kuwasahau somo yangu Ramadhani Mofat na Waislamu wote kwa jumla mahali popote walipo. Kwa maana Mwinyi Kazungu umetaja uongozi.
Naam.
Sasa acha tuende katika huo uongozi.
Twende nalo.
Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna sahaba alikuwa anaitwa Abu Dhar.
Naam.
Mtume akamtahadharisha, akamwambia wewe hufai kuwa kiongozi. Kiongozi ana sifa fulani, Mwinyi Kazungu.
Ndio.
Kwa hivyo ikiwa Mungu atakujalia uwe mwadilifu, uwe mwaminifu.
Ndio. Amin.
Ukipewa hizo pesa za kaunti hakikisha zinafanya kazi. Sababu siku ya Kiyama kuna baadhi ya viongozi watafufuliwa wamevalishwa makonga katika shingo zao, alafu wanapelekwa katika moto wa Jahannam.
Naam.
Wanaudhu billahi min dhalika. Mtume anatuambia ndani ya moto wa Jahannam, moto wa Jahannam ni shimo.
Naam.
Alafu tena ndani yake kuna shimo lingine maalum kwa kila kiongozi ambaye ni mfisadi.
Naam.
Kwa hivyo ukitaka kuwa kiongozi, ittaqullah, umuogope Mwenyezi Mungu, watendee watu mambo mazuri, Mungu atakubariki.
Naam.
Lakini wewe ni mheshimiwa mwema mtarajiwa.
Naam.
Kwa hivyo nakuombea kila la kheri.
Amin ya rabbil alamin.
Itatimia inshallah, dua zangu kwa wingi.
Inshallah, asante.
Nikiondoka hewani, Nairobi kuna biashara nyingi. Kuna watu wanauza sambusa za pojo, kuna watu wanauza sambusa za kunde, kuna wengine wanauza sambusa za viazi. Hakuna vibaya kutafuta riziki yako.
Ndio.
Lakini mimi nastaajabu na hawa ambao wanauza sambusa za kabeji. Jamani, hii ni kuletea watu kuvimbiwa jamani. Salamu alaikum.
Wacha tuende madukani, tutarejea muda usio kwa mrefu.
Auto Aid Services is your go.